Kutoka hili gazeti tumejifunza kwamba watu mbalimbali wanafuatilia. Wengi walipiga simu kutuuliza kwamba hivi ni kweli wameshalipwa hao walimu? Walimu hawajalipwa, hakuna kinachoendelea hapa manispaa. Walimu hawajalipwa na mgogoro upo, na tunaamini kwamba mkurugenzi kulipa hao walimu hela haraka haraka hana, lazima apate sapoti, lazima itoke huko ngazi za juu, watusaidie walimu walipwe. Otherwise wamwamuru awarudishe hao walimu vituoni mwao, ufutwe au uhamisho, na hata wale waliotolewa na rasi iamuliwe walimu hao warudi, lakini wakiendelea kuachwa hivi walimu wanaendelea kudai, na mkurugenzi sio msikivu, ameponda kwamba sisi tunatafuta kiki. Kiki ya nini? Sisi hatuna shida ya kiki, tuko kazini, tumeexhaust, na huu ndio utaratibu wa chama cha walimu. Tunafanya manegotiation, tunakwenda CMA, tukishindwa hapo tunafuata ngazi sasa hizi zingine za kupaza sauti. Ndio wajibu wetu sisi, sauti ya watu. Kwa hiyo tunachofanya ni kupaza sauti, na mpaka tunaandika kwenye lile bango tulikuwa tumedhamiria, na tunashukuru Mheshimiwa Rais alilisikia na akasoma na akajibu. Kwa hiyo hakutukutafuta kiki, na wao walikuwa wanajua, na ndio maana hata ile tarehe 27, 25 mpaka 27 ndio akaanza kuwalipa hata wale walimu waliotoka sekondari kwenda msingi. Na hapo pia wale walimu waliwalipa pesa kidogo. Ingekuwa hawataki kujiosha, walitakiwa, sisi tuliwashauri hela walio nayo ndogo, basi wangewalipa mwalimu akamaliza deni, wakajua tumelipa walimu 20, bado walimu 60. Hawa 60 wangeendelea kukaa huko waliko, hela wakipata wanaendelea kuhamisha. Walimu hawajakataa kuhama, lakini alichokifanya kutaka mvutano usio na sababu, akaona sasa alipe kidogo kidogo na kuambia wale walimu kirini kirini, andika barua. Utaona kwamba ukienda kuangalia zile barua zote zinafanana, kwamba wameandika tunakiri kupokea asilimia 65. Mwalimu alitakiwa akiri kupokea hela aliyopewa, sio kukiri nimepokea asilimia. Hakupokea asilimia, angeambiwa kwamba aandike nimekiri kupokea 200,000, 300,000, laki ngapi, ionekane. Lakini anasema amepokea asilimia 60, na mwandishi analibeba kama lilivyo, alafu hajawauliza hata wale walimu. Sasa hata walimu wanakuchukia. Sasa tunachokiomba kwamba serikali ione sisi hatutafuti kiki, hatuna shida. Kazi yetu tuliyoomba ni ukatibu, ni tumeomba kazi kwenye chama cha walimu, utetezi. Kwa hiyo ndio kazi tunayoifanya.